Hii watu wengine wanasema ati kupunguza chakula Kenya ni kuweka sufuria kwa kichwa, wanatudanganya. Mimi nataka niulize wewe mtu ya hapa Luanda, mimi nauliza nyinyi, hata kama wewe ni shujaa namna gani, hata kama wewe ni hodari namna gani, hata ukivaa sufuria kwa kichwa bei ya unga itapungua? Kwani wewe ni mganga ama ni nini? Sio kama tunaelewana. Tuko pamoja? Sio ni upuzi? Ati kuna mtu anafanya maandamano ati bei ya unga ikuje chini. Sio ni ujinga ama ni ukumbavu ama ni yote mbili? Mimi naona ni yote mbili. Sio kama tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Tutasaidiana jameni, watu wa Vihiga. Tutashirikiana. Hebu ni wale wanasema tutashirikiana hiyo safari. Bas. Mambo ile ingine yote, mambo ya siasa si tumemaliza jameni? Si tulifanya uchaguzi mwaka uliopita? Si nyinyi mliamka mapema mkapiga kura, mkachagua Bawaso, mkachagua huyu ndugu yangu gavana, mkachagua MCAs, mkapiga kura ya rais mkamaliza? Ama kuna yenye mlibakisha? Kuna kura mlibakisha mnataka kufanya kesho? Si iliisha? Sasa hawa watu wawache kutusumbua sisi na maandamano, wawache kutusumbua ati sava sava kitu gani? Uchaguzi iliisha last year, na niliwapatia warning hawa watu mapema, hawakusikia. Si niliwapatia ilani? Niliwaambia nitawanyorosha asubuhi na mapema, hawakusikia. Sasa hii wanazunguka wanasema oh, sava sijui sava nini. Anyway, wawache kusumbua sisi. Mambo ya uchaguzi iliisha jameni, ama ni aje watu wa Luanda? Si uchaguzi iliisha? Si Bawaso ndio huyu mlimchagua? Si gavana ndio huyu mlimchagua? Si MCA yako area mlimchagua? Si rais amewatembelea leo mlimchagua? Sasa watu wawache mchezo, ama namna gani bwana? Sasa mi nataka niwaulize, iko faida gani watu kupanga maandamano? Mali ya wananchi inaharibika, maisha ya vijana inapotea, wanachoma barabara, wanachoma mali ya umma, wanatuletea hasara, wanaweka chuki kwa Wakenya, wanatuletea hasara na watalii, wanatuletea hasara na waegezaji. Mimi nataka niwaambie our friends, please, violence has no place in the politics of the Republic of Kenya. We are a democratic nation. We are a nation that believes in the rule of law. We are a nation that is democratic. Sisi wote, and we are a peaceful nation. Tunakubaliana jameni? Hatutaki vita, hatutaki fujo, hatutaki kuharibu mali ya wananchi ama kuharibu mali ya umma ama kulete fujo kuharibu nchi yetu. Sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa demokrasia. Uchaguzi inaamuliwa na wananchi, haiamuliwi na vita. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee na amani? Hawa watu wa fujo tuwakomeshe. Na nimewaambia nitawakalia ngumu. These people, hakuna maneno ya kuleta maandamano hapo. Ati kuja kuharibu mali ya wananchi? Ah, hapana. Hapana. Hapana, hapana, nimekataa hiyo story. Ama namna gani? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Wale wanasema tumekubaliana nione kwa mkono. Kabisa.